Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada bado Hamisa Mobetto. Leo naona ameamua kutufurahisha.
Anashare na sisi mashabiki zake wanani waweze kujua kinachoendelea.
Vitu tofauti tofauti. Kweli.
Ni mdada fulani ambaye yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Hana skendo chafu unajua. Hamisa ni mdada ambaye hanaga zile skendo si nini, kakamatwa wapi, kafanya nini. Ni mdada fulani yupo kimya, katulia. Kwa tutegemee chafu chafu zile.
Hana skendo.
Zile hana hizo skendo hizo. Ushaona Zaje.
Zile zile za nani? Za wanga.
Serikali hatuamini uchawi sisi serikali. Hatuamini. Yaani sio skendo chafu hiyo. Ukisema uchawi, yani sisi serikali hatutambui. Kwa sisi tunachotambua nani skendo chafu ni labda umefanya tukio, kuna picha fulani imevuja, picha hizo ndio tunasema kwamba ana nini chafu.
Alikuwa na date na Diamond wakati Diamond yupo na Zari.
Hiyo sio, yani ni kawaida, wake wanne unaruhusiwa kwa dini ya Kiislamu. Diamond anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Hiyo sio kosa. Sisi tunachotaka ni kosa, kavujisha picha hizi mbaya, kafanya hiki kibaya, tumekiona. Uchawi, serikali hatuamini uchawi. Kwa hiyo tunategemea Hamisa Mobetto anapata uteuzi muda sio mrefu kwa sababu ni smart, yuko vizuri. Unataka kumchochea tu aonekane na hana makosa huyo.
Lakini zilivuja voice ameenda kwa mganga.
Sasa kwani kwenda kwa mganga watu wanaenda usiku, alafu serikali hatuamini uchawi sisi. Yaani kikubwa serikali haiamini uchawi, na ile voice kusema kwamba ameenda kuniloga, sisi hatujui hilo kesi, sisi huwa tusikilize kesi za hivyo. Tafuta sehemu ya kupeleka hiyo kesi. Hiyo kesi ya uchawi haipo.
Bwana Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kusema kwamba anasemaje huyo? Chelea kusema. Na chelea kusema maana yake nini?
Nachelea kusema ni kama misemo fulani hivi, unajua lahaja.
Au unachoweza kusema?
Unakuta lahaja ya pwani, lahaja ya wapi, Mombasa. Sisi unajua Kiswahili imetofautiana. Kiswahili ni kimoja lakini tofauti ni lahaja. Na sisi tunakumbuka mambo ya lahaja, lahaja ya wapi, lahaja ya wapi. Sisi tunakumbuka
Misimu. Mimi nakumbuka misimu.
Misimu tofauti na lahaja ndugu yangu. Kiswahili ndugu yangu inaonekana ulikuwa unakaa unachoma viazi nje. Mwenzako tunasoma Kiswahili.
So anasema nachelea kusema, manake hapa anamaanisha nini? Nachelea kusema.
Na ni kama vile naweza kusema.
Okay. Anasema kwamba usipoweza kumpa manufaa mtu basi usimpe mtihani.
Sawa sawa.
Usipoweza kumpa manufaa mtu basi usimpe mitihani. Usipoweza kumnusuru mtu basi usimzuru.
Sawa sawa.
Anasema kama huna la kumfurahisha basi usimhuzunishe.
Sawa.
Ukiwa ukubaliani naye basi usimfanye adui, usimfanyie uadui.
Sawa.
Usipofurahia neema zake basi usimhusudu. Ukiwa humkubali basi usimharibie kwa kumfanyia fitina.
Sawa.
Ukiwa huna la kumsifu basi usimkejeli.
Okay.
Zingatia, ukiona amekuzidi maarifa na maisha basi usimchukie na kumchafua.
Sawa.
Kila hatua dua jamani.
Ujumbe mzuri sana. Ujumbe unaweza kusema ni ujumbe wa wiki. Toka Jumatatu imeanza mpaka sasa hivi leo Alhamisi ndo nimepata ujumbe mzuri sana wa maisha.
Labda niurudie tena kwa upya.
Ya, ili watu waweze kuelewa zaidi.
Anasema nachelea kusema, yani nachoweza kusema.
Yep.
Usipoweza kumpa manufaa mtu basi usimpe mitihani. Usipoweza kumnusuru basi usimdhuru.
Sawa.
Kama huna la kumfurahisha basi usimhuzunishe.
Okay.
Ukiwa ukubaliani naye basi usimfanyie uadui. Usipofurahia neema zake basi usimhusudu. Ukiwa humkubali basi usimuharibie kwa kumfanyia fitina. Ukiwa huna la kumsifu basi usimkejeli. Zingatia, ukiona amekuzidi maarifa na maisha basi usimchukie na kumchafua.
Yeah.
Kila hatua dua wazee.
Kwa maana hapo ujumbe huu angeandika Diamond angesema kwamba Diamond amewajibu wote wakina Baba kwamba ukiona mtu amekuzidi maisha na maarifa.
Kwa hiyo kikubwa kiko hapa kwamba zingatia, ukiona amekuzidi maarifa na maisha basi usimchukie na kumchafua.
Usimchukie na kumchafua. Kwa unakuta mtu anafanikiwa, huyu ana tabia za hivi na hivi, unaanza kumchafua mwenzako aonekane ni mbaya, kwenye jamii inayomzunguka, aonekane na sifa kwa sababu tuka kuzidi maisha. Na ukiangalia watu of course ambao watu wametuzidi maisha, sisi ambao tuna maisha ndio tunakuwa na roho mbaya, tunakuwa tunachukia, unaweza kutengeneza story ambazo hazipo.
Nakubali. Tunawachukia,
Kwa mbuya hapo anasikiaga jamaa kwanza, yani kwanza ana mkono sana mshikaji, nasikiaga anatembeaga na panga kwenye begi.
anaiba, anauza madawa kulevya.
Kwa hiyo unakuwa kumchafua imejaa kwenye jamii.
Kweli.
Kwa hiyo yule ana pesa zake halali, anasema unajua sijuaga hata kazi yake. Anasikiaga bwana anafanya kitu fulani, anafanya kitu haramu. Kwa hiyo unajikuta unamchafua kwenye jamii, anaonekana ni mtu wa ovyo sana.
Kweli.
Umeona, kumbe kwa sababu tu kuzidi maisha. Ndio maana Zari the Boss Lady huwa anapenda kusema kwamba tumepewa masaa 24 wote, masaa 24. Unapoamka mzima una masaa 24, basi yatumia masaa yako 24 ndani ya siku 7, ndani ya wiki 4, wiki 4 kwa mwezi, utaona mabadiliko. Na sio kaa asubuhi unaamka unaweza kumwongea mwenzako kwa sababu tuka kuzidi maisha.
Kweli.
Zari yuko hivi na hivi, Zari yuko hiki na hiki, unaona unamuongea. Hamisa leo hii ndio mtu anakuwaga ni mtu wa kurushiwa maneno, unajua, na timu Zari. Japo na timu Zari wenyewe wanalalamika Zari anaongewa, lakini Hamisa pia kwa Zari matimu Zari wenyewe wanamuongeaga sana. Yuko hivi pugi nini, anafanya ameshaishiwa nini, unajua zile. Lakini mdada huyu yupo kimya. Mbona? Kwa sababu anakuomba sasa. Ukiona kama vile kakuzidi maisha, maarifa, usimchafue. Usianze kutafuta sababu za kwanza kumuongelea vibaya, inenega. Aonekane ni mtu wa ovyo ovyo kwamba CV yake iko hivi, huyu anaga hayuko vizuri. Kwa hata ukishamchafua mkifika hata watu 200, watu wanakuwa na doubt na huyu hapa mtu.
Kwa kifupi tunasema huu ujumbe Hamisa unamhusu kuhusiana na maneno ambayo yanasambaga kule kwa timu Zari.
Ya sana. Na watu wote ambao wanamuongea vibaya, unaona mtu kapiga hatua, mtu anamuongea, unafanya wakina Whozu anasingizia ametoa mimba nini, wakati huenda Fred mwenyewe anasema hebu ongea ukweli.
Akina Ozu.
Unaanza kujibana, unaanza sasa hapo niongee nini? Mwijaku anambana ongea Whozu. Hamisa alikuwa unajikuta ambao unaweza unakosa mpaka cha kuongea, unabaki tu he he he. Sasa hapo unakuwa sio vizuri, haipendezi. Kwa hiyo tunaambiwa mtu akikuzidi kubali amenizidi, pambana nawe one day uje kupata cha kwako, na sio kuonyesha chuki, kuonyesha maneno ya kejeli, kumchafua mwenzako. Unataka badala umeshindwa kumuokoa, unataka tena muangamize. Kama umeshindwa kumuokoa, bora ukamwacha, na sio na kutaka kuongeza kitu cha kumwangamiza zaidi.
Nakubali.
Sio maisha hayo.
Nakubali.
Ujumbe mzuri sana nimeupenda. Unaweza kuwa ujumbe bora wa mwezi huu, mwezi wa 7 wote, kwa sababu sidhani kama kuna ujumbe mwingine utakuwa mzuri kama huu wa Hamisa Mobetto.
Kweli.
Trust me.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.